Habari za wakati huu mtazamaji wa Baharia TV popote pale ulipo, karibu sana kunako Baharia TV. Leo habari kubwa inayotikisa nchi kwenye upande wa siasa ni pamoja mamia ya wafuasi wa Chadema wakiongoza msafara wa makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu baada ya kuwasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere akitokea Ubelgiji, wakipewa ulinzi wa kutosha na jeshi la polisi. Lissu amewasili leo Jumatano Januari 25, 2023 akitokea Ubelgiji alikokuwa akiishi tangu Novemba 2020 alikorejea baada ya uchaguzi mkuu kumalizika. Tazama haya miongoni mwa mapokezi makubwa ya wanachama wa Chadema waliompokea Tundu Lissu hii leo.
Usiamrishe. Sikiliza. Hebu sikilizeni. Leteni magari yaliyopo.
Kwa ajili ya kuhutubia wananchi, lakini vile vile wanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Nilikwambia mfumo wa kuondoka uko wapi?
Ndege cha kimataifa cha Mwalimu Nyerere moja kwa moja anaondoka hapa kwa ajili ya kwenda kuzungumza na Watanzania. Tutakwenda kuungana nao pia mtazamaji katika viwanja hivyo ili tuweze kusikia
Wapenzi watazamaji wa Bona TV, sasa ndo safari inaanza.
Wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Terminal 3.
Na mambo ni mazuri.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.